Mimi nimeona kwa macho yangu haya mawili, nimeshuhudia kilichotokea hapa shuleni. Kwa wanawake walimu walikuwa wametoa adhabu kwa ajili ya wanafunzi kwa ajili ya kusomba vifusi. Bahati mbaya jua likawa limeporomoka kutoka kule juu likawa limemfunika au wanafunzi wawili. Umeona? Kwa amechukuliwa hapo na raia wengine kuja kufanya nanili jitihada za kuja kuwaokoa na kwa kuwachukua kuwapeleka wapi Seketule. Ila imesemekana wote wawili wameshapoteza maisha. Mwalimu mkuu ndo katoa hiyo adhabu ya kusomba kifusi.
Mimi naitwa Delfina Modest Mnywambele. Siku mtoto anakuja amefanyaje? Amepigwa. Ukiuliza anakwambia mama ulichangia shule kuhusu kero za wapi za shuleni ambazo wazazi waliunga nini mkono wakasema zikomeshwe, lakini walimu hawataki kufanyaje? Kujirekebisha. Umeona hatima yake mtoto nikafanya kumhamisha kumpeleka shule ya Mwadui. Ina maana nilipokuja hapa kuomba TCM9 mtoto kaishafanyaje? Kaishaondoka. Wananirudisha, wanasema uende ukamlete mtoto, uende ukamlete mtoto, mtoto huyo aje akabidhi mti. Nikawauliza walimu, mti mtoto kaondoka nao, ina maana kuna rafiki yake ambaye anajua mti ulipo. Akasema tunaomba yeye mwenyewe arudi. Ina maana ameshaingia darasani Mwadui, atoke kule aje kukabidhi mti. Lakini hapa ninapoongea kuna jirani yangu mtoto wake ana wiki 2 yumo ndani.
Kwa nini yumo ndani?
Amepigwa.
Ameumia.
Hawezi kuvaa chupi, yupo amelala. Umeona? Kwa hiyo hii Mwinuko kila mzazi ameshaichukia. Ni shule ambayo tumeweka nguvu zetu tukaijenga, lakini Mwadui Mwinuko imezidi kwa fimbo. Walimu na wenyewe ukiwasema wanakuja juu ndo watoto watapigwa mpaka.
Sasa kwa nini maoni yako pengine kuhusu shule ya Mwinuko?
Tunaomba wabadilishe walimu. Watoe walimu, walete walimu wapya na walimu wapewe nafasi yao. Kama wanafunzi imesemekana kwamba wapigwe fimbo 4. Anayepigwa fimbo 4 ina maana haziwezi kumzuru. Mtoto anapigwa fimbo zaidi ya 20, kweli ipo. Wanafunzi wanatumwa majembe. Mjini tunalimaga. Majembe yametoka wapi ambayo wanawatuma watoto?
Sasa majembe wewe hujawahi kufuatilia kwamba inakuwa ni majembe ya nini? Pengine labda kuna sehemu wanalima na hilo shamba wanalolima ni kwa ajili ya shule au ni kwa ajili ya nini?
Hapa Mwinuko hamna shule, hamna shamba. Alafu kama ni jembe iwe kwa siku moja, labda wanakuja kupalilia miti yao, lakini kila siku majembe majembe majembe. Majembe huwa ni ya nini?
Haukuwahi kuuliza pengine wanafunzi wenyewe hiyo majembe wanatumia kwa ajili ya kazi gani?
Majembe ni kwenda kutifua hayo mananili, hayo mashimo yanayokuja kuwafukia leo. Kama hilo nanili, hilo shimo lililomuua mtoto, si ni kwa ajili ya hilo jembe?
Sawa, asante sana.
Kwa shule ya Mwinuko ina matukio mengi sana. Mtoto ataka kujinyonga ni wenyewe, kuzimia ni wenyewe, yani sio bali ni kituko cha shule, bali ikafungwa tu, yani shule hiyo haipo.
Wanaojinyonga wanafunzi au walimu?
Mwanafunzi mmoja anataka kujinyonga hapa, wengine wanazimia kila siku hapa, watoto kila siku kuzimia, watu ambao kila siku watu wanazimia. Hatujui sababu nini, hatujui sababu nini, hatujui sababu nini, hatujui sababu.
Na huyo kujinyonga hata mkujua sababu ilikuwa ni nini?
Hatukujua mpaka leo hujajua sababu.
Aha, asante sana.
Nashukuru.